Mizozo kati ya wanyamapori na binadamu kwenye mipaka ya mbuga ya wanyamapori ya Tsavo imewafanya wakulima kutoka kaunti ya Taita Taveta kugeukia ufugaji wa kuku ili kuweza kujikimu kwa kuwa wameshindwa kusitiri kilimo eneo hilo.
Lakini huu mradi ambao huu wetu wa kuku ambao umetusaidia, tunajua kwamba huu mradi tuna uhakika kabisa lazima huu mradi utasaidia na tutasonga nayo mbele. Na huu mradi najua kwamba lazima kila mmoja atainuka, na kama tuko na vile tuko na watoto wa shule, najua kwamba huu mradi utasaidia hata kupeleka watoto shule.
Wakulima hawa wamehesabu hasara maradufu kutokana na matukio ya wanyamapori kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea.
Tukiangalia mradi huu ambao tunaolima, tuko na changamoto kubwa sana naye ndovu. Ndovu wanatuharibia sana mimea yetu, na wanapotuharibia mimea yetu kila wakati tunapopanda wanatuharibia, na hata tunapoita watu wa KWS hawatusaidii. Tumeendelea kupata hasara nyingi sana, kila mwaka tunapata hasara. Haya, tukiangalia katika tumepanda mahindi, tumepanda savi, tumepanda soko, lakini tukiangalia kwamba vile anga imekuwa kwa hatuoni kama tutafaulu, tunaona kama mvua imekatika.
Sehemu kubwa ya mbuga ya wanyamapori ya Tsavo iko kwenye kaunti ya Taita Taveta na kumekuwa na vuta ni kuvute katika kupata mwafaka wa namna wenyeji watapata kufaidika na mbuga hiyo pamoja na kushughulikia mizozo kati ya wanyamapori na binadamu kama vile kutoa fidia kwa waathiriwa. Mradi huu wa ufugaji kuku unaishirikisha serikali ya kaunti ya Taita Taveta na wataalam kutoka kitengo cha Kenya Climate Smart Agriculture Project wanaotoa kuku pamoja na mafunzo kwa wakulima.
Na matumaini yetu ni kwamba tutaweza kuimarisha kilimo chetu cha kuku. Kama vile ambavyo mnaelewa, kuna kubadilika kwa hali ya anga, na kutokana na haya mabadiliko tunajaribu kutafuta namna ya zile shughuli ambazo tunaweza fanya ndio tuweze kujikimu. Na shughuli moja ni kuingia katika kilimo ambayo hakihusiki sana na hakichukui gharama kubwa sana.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta ina mpango wa kuwafuatilia wakulima hawa na vilevile kuwapa usaidizi kuhakikisha kwamba hatua walioichukua inakuwa ya manufaa kwao.
Ukiona kuku ameanza kulemewa na kaugonjwa kidogo, unamuita mara moja. Na wako vijijini, sio wako wapi? Wako vijijini. Sawa sawa eh? So ndani ya miezi 6 tutafanya ile inaitwa follow up. Tutakuwa tunatembelea vikundi vyenu. Tuone ni nani ameanza kutoa mayai. Tuone ni nani ameanza kutoa vifaranga. Tuone nani kuku zake zinafanya vizuri.